Yes, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. How many people can you remember this woman called Sandra in Direct TV 2K? Yeye na Abdalla. Hmm? Na ule mwanamke mwingine. Ni nani anaweza kumbuka Sandra? Sandra ndio mtu wa kwanza kufanyiwa mchango. Na Sandra ndio mtu wa kwanza kutoa siri ya Director Jay. Akatishiwa na Director Jay, akawacha kutoa hizo vitu. Sandra mwenyewe ndio mtu wa kwanza kufanya kazi na wale ambao walikuwa wanafanya kazi na Director Jay, watu wa mkono wa Director Jay, kama wale wa kupiga picha, kushika video. Huyu Sandra moja. Wakati hiyo watu hawakuwa wanasikiza Sandra. Wakati hiyo watu wamesema Sandra ni mtu mbaya, amesaidiwa na Director Jay, analipiwa Director Jay. Kumbe alikuwa anatumiwa kama toilet paper, kumbe alikuwa anatumiwa kama choo, kumbe alikuwa anatumiwa kama barabara, kumbe alikuwa anatumiwa kama nguo ya ndani. Mwanamke alikuwa anatumiwa vibaya. Sandra akakuja ku expose Director Jay kwa sababu yeye ndio mtu wa kipindi walikuwa huko. Nani alimsikia Sandra? Wangapi walimpinga? Wangapi walimkejeli? Wangapi walimwongelesha vibaya? Wangapi walimtukana? Saa hii ndio sasa watu wanafungua macho. Saa hii ndio sasa watu wanaona. Saa hii ndio watu wengine wanasikiza. Mimi bado nasema wale ambao wote waliwashika kwa video kufanya vitimbi, pesa watu walitoa kwa ajili yao, si watu walitoa pesa kwa ajili ya Director Jay. Pesa ilitolewa kwa ajili yao, walikuwa wanaonewa huruma through channel or through YouTube ya Director Jay. Wote ni con women, con man. Si Director Jay peke yake ndio con man hapa, all of them. Bella, wote walikuwa na act, wote walikuwa wanashika kamera, wote walikuwa wanapiga photo, wote walikuwa na fanya chochote. Wale ambao walishika kwa hiyo kipindi au kwa hiyo video, wale ambao wako nyuma ya kamera, wale ambao iko mbele ya kamera, wale ambao iko ndani ya kamera, wale ambao iko out of camera, wote ni con man and con women. Hakuna kusema wengine ni con mbaya, wengine ni con mzuri. Hakuna kusema wengine ni wakubwa, wengine ni wadogo. Hapana. Wakati ulikuwa huko, the deal is so sweet. Wakati ulikuwa huko, the deal is so nice. Wakati ulikuwa huko, the deal is so good. Money is so sweet. Hata kama ilikuwa kidogo, it is so sweet. Hata kama ulikuwa umerogwa, it's so sweet. Hata kama ulikuwa umewekewa juju, it's so sweet. So hapa hakuna kwa watu wengine unaongea vibaya, watu wengine unasema. Hata kama umeomba msamaha, hata kama hujaomba msamaha, ulikuwa kwa deal. Ulikuwa kwa deal. Ulikuwa kwa deal. Pesa zimetumwa kwa jina yako. Pesa imetumwa juu umeonewa huruma. So Sandra ilikuwa nataka kuambusha nyinyi. Sandra ndio mtu wa kwanza kuongea through K. Sandra ndio mtu wa kwanza kuongea hiyo ujinga ya True K. Yeye ndio mtu wa actor wa kwanza kuongea tu ujinga haya. Hawa wengine waliogopa, hawa wengine wako chini ya maji. Huyu ndiye alisimama akati.